Ukiona mpenzi wako ghafla anaanza kutumia vitu vya mtu mwingine wa jinsia ya tofauti na wewe, kama gari, saa, au unakuta hata kavaa nguo yake, yaani kimsingi unamkuta na vitu binafsi vya mtu mwingine. Kuanzia leo kuwa makini, kuna kitu nitakwambia ukinitafuta. Ukiona mpenzi wako anaanza kuwa muongo muongo, anaanza tabia ya kukuaminisha vitu ambavyo si vya kweli, hakwambii ukweli wa mahali alipo, anafanya nini, alienda wapi, anarudi saa ngapi, akikujibu anakudanganya danganya, anatoa maelezo mengi mno kwa maswali mafupi tu. Kuanzia leo kuwa makini sana na usiache kunitafuta nikwambie nini kinatokea. Ukiona mpenzi wako ghafla anaanza kujali muonekano wake kabla hajatoka nyumbani, anatumia muda mwingi kwenye kioo kuliko alivyokuwa kawaida, anajali sana mavazi mazuri na anataka kuonekana vizuri huko anakoenda, na haikuwa kawaida yake. Yaani hiyo tabia imeanza ghafla tu. Kuanzia leo anza kuwa makini na huyo mtu wako, kuna kitu kinaendelea ukijui. Ukiwa na mpenzi wako muda wote yuko kwenye simu anachati, ila ukiwa naye mbali hapokei wala hajibu meseji zako kwa kisingizio chochote kile, au ghafla anaongeza mipaka na simu yake. Kwa mfano, alikuwa si mtu wa mazoea kuweka password, alafu ghafla anaweka password kwenye simu, anaongeza usiri kwenye mambo yake. Au unapokuwa naye anashindwa kupokea au kuongea na simu, au anatoka kwenda kuongea nje mkiwa naye ndani, au anatoka au anaenda mbali na wewe kwenda kupokea au kuongea na simu. Ukiona dalili hizo au ukiona kitu kama hicho, nitafute, kuna kitu nataka kukwambia. Ukiona mpenzi wako anabadilisha badilisha ratiba zilizokuwa zinajulikana, yaani kwa mfano alikuwa anaenda kazini, unajua kabisa anaenda saa ngapi, anarudi saa ngapi, alafu ghafla ratiba zinabadilika. Au ukiona anadai uhuru ambao zamani hakuuhitaji. Yaani zamani ulikuwa unakaa naye na alikuwa anajisikia yuko huru hata akiwa na wewe, lakini sasa hivi anahitaji uhuru ambao zamani hakuwa anauhitaji. Au ukiona anaanza kuweka siri kwenye mambo yake na hakushirikishi mambo yake kama ilivyokuwa zamani, I say, nitafute,